Tanzania imeanza mchakato wa kukusanya maoni ya wadau juu ya mkataba wa Minamata, Japan wa matumizi ya zebaki, ambapo Tanzania iliridhia mkataba huo Oktoba mwaka 2013. Mkataba wa mji wa Minamata uliopo nchini Japan una lengo la kusitisha matumizi ya zebaki katika viwanda na migodi ya madini, maeneo ambayo yamekuwa na kiwango kikubwa cha matumizi ya zebaki. Tupate taarifa zaidi.
Jijini Dar es Salaam, wadau mbalimbali chini ya uratibu wa ofisi ya makamu wa rais, idara ya mazingira, wameanza majadiliano juu ya namna ya kuhakikisha mkataba huo wa kimataifa unaingizwa kwenye sheria za nchi ili uweze kutumika.
Mkataba wa Minamata utatusaidia kama taifa kwanza kuifahamisha dunia kwamba sisi ni wanachama wa huo mkataba, na maana yake kwamba kwa kawaida mkiwa wanachama mnakuja ule utaratibu wa kuridhia, na kuridhia maana yake ni kwamba mnauingiza sasa kwenye utaratibu wa kuunda mifumo ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa malengo ya mkataba yanaingizwa kwenye mipango kazi au mipango ya utekelezaji ndani ya nchi.
Je, mkataba huo wa Minamata wa kusitisha matumizi ya zebaki umebeba maudhui gani?
Sasa hivi nchi mbalimbali duniani ziko katika maandalizi ya kuridhia. Kama wadau, tutawaelewesha wadau kuhusu mkataba na ili waelewe tu, sisi kama nchi tuweze kuridhia. Lakini kabla hatujaridhia lazima tuongee na wadau, tuone hali ya nchi ikoje.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo madini mkoani Mbeya, Leonard Manyesha, ameishauri serikali kuanza kutoa elimu ya madhara ya zebaki kwa wachimbaji wadogo sambamba na kuwatafutia mbadala wa matumizi ya zebaki wachimbaji hao kabla ya kusitishwa matumizi ya zebaki nchini.
Mkataba wa kusitisha matumizi ya zebaki mimi nadhani ni muhimu zaidi kwa sababu wakati wake umeshafika na tunaupokea kwa nguvu zote kwa kuhakikisha kabisa kwamba zebaki iondoke, ila tuwe na njia mbadala kwa wachimbaji wadogo, nini kitumike sasa kwa ajili ya, kwa sababu walikuwa wanapata kipato wachimbaji wadogo.
Mkataba wa Minamata wa kupinga matumizi ya zebaki umeridhiwa na mataifa 128, lakini ni mataifa 15 pekee, miongoni mwake 7 kutoka Afrika, ambayo yamesharidhia na kuingiza kwenye sheria za nchi zao. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.